Usigombane na mtu, usipigane na mtu, pigana na kile chanzo kilichosababisha. Nikasema kiroho, kutambua ni uwezo wa kuelewa mambo ya kiroho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kutambua jambo kiroho ni msaada unaohitajika sana kupitia Roho Mtakatifu. Peke yake atakusaidia na maombi na kusoma neno. Amen. Maana huwezi ukasema nimemsikia Roho Mtakatifu wakati ndani neno halipo. Kuna wakati nilikuwa ninaomba hivyo hivyo, na mimi naomba naomba naomba, sasa sioni kitu. Nikamwambia Mungu, mbona ninaomba sioni kitu? Akaniambia, sikiliza, huwezi ukatenganisha maombi na neno. Amen. Unataka kumsikia Roho Mtakatifu, neno la Kristo liweko. Soma hata mstari wako mmoja, ndani ya huo mstari tafakari, lazima utasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini sasa mtu anataka kuombaomba tu, ni rahisi adui kukupenyezea vya kwake, ni rahisi adui kuleta mawazo yake. Kama hutaki kuamini, nenda kaulize Yesu alipokuwa kule mlimani amefunga siku ngapi? 40. Shetani alienda hakwenda? Aliupata wapi mpenyo kwenda kwa mwana wa Mungu? Na kama alienda kwa mwana wa Mungu akiwa amefunga, elewa hata mimi na wewe kama wana wa Mungu bado adui ana nguvu ya kutufuatilia. Hata kama umefunga, hata kama uko kwenye maombi, atapenyeza cha kwake, lakini neno likiwa ndani yako utamtandika kwa neno. Yesu alimshinda shetani kwa neno. Anamwambia, wewe ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mkate ili ule, maana una njaa. Yesu alimwambia nini? Mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa sababu gani? Neno analo. Ili pia kujua hali unayopitia kuwa ni mpango wa Mungu au ni mpango wa adui, Mungu anakupa kuona mambo ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Atakufunulia kwa Roho wake Mtakatifu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 16 mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Huyu kijakazi alikuwa anahubiri au anawaambia watu maneno ya kweli. Halo, kwani kina Paulo walikuwa sio watumishi? Mnaniangusha. Walikuwa watumishi, hawakuwa watumishi? Wa kweli, wa uongo? Walihubiri wokovu au hawakuhubiri wokovu? Sasa huyu kijakazi alikosea nini? Si mmeona? Hajakosea, alikuwa yuko sawa, lakini aliongea si kwa kupitia Roho Mtakatifu. Ndani yake ilikuwepo roho ya uaguzi au roho ya utambuzi ambayo hata sasa inalitesa kanisa. Yaani unaweza ukajikuta tuko kwenye kikundi cha maombi, tukianza tu kuomba, nimemuona kapanda pale madhabahuni, nimemuona, yani yule anatuchezea, nimemuona. Tulieni, someni neno. Haleluya, watu wa Mungu. Hawa wanagundua, Paulo anagundua kwamba huyu dada sio kweli ana nguvu za Mungu, hili ni pepo ndani yake. Tunaambiwa akasikitika, alafu akalikemea. Alipolikemea likamtoka yule binti. Lakini tunaambiwa ukisoma mstari wa 16 unasema kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake Shetani wanatuma na wenyewe wakala wao. Kwa hiyo usishangae wewe unaomba unataka kutoka kwenye tatizo, kila unapoingia kwenye maombi unamuona ni bibi yangu tu, ni bibi yangu. Muulize basi Mungu, kwa nini kila nikiomba namuona huyu bibi? Amen. Kwa hiyo Paulo aligundua kwa sababu ndani yake alikuwepo Roho Mtakatifu. Tafuta mtu mmoja miongoni mwao atakayejua chanzo cha tatizo la kuwepo kwenye hilo gereza, aombe kwa bidii, asiangalie maneno, asiangalie vita, asiangalie kudharauliwa, halafu Mungu anaenda kuliponya na boma zima. Haleluya! Ndio kazi tulionayo, mwambie jirani yako. Amen. Yaani hiyo ndio kazi tulionayo wiki hii. Mimi nisimame mahali hii, jambo hili hapana. Mimi huwa naambia watu, na jana nadhani nilisema, zamani tulikuwa na kawaida ya kukaa na wazazi, halafu mnaanza kuomba historia za nyuma, ilikuwaje? Wanaanza kuwasimulia, unajua sisi tulikuwa tunapita kwenye mlima fulani, tulikuwa tunafanya hivi, yale yana faida sana. Lakini leo tuna watu hatujui tulikotoka. Tunachojua nimemkuta baba na mama wanaenda kanisani, na hilo kanisa lenyewe wanaloenda, mambo ya kuwakamata hapa, wanasema twendeni kwanza nyumbani. Tukifika nyumbani tunachinja, wala huoni shida. Tukimaliza kuchinja tunaenda kanisani. Kwa hiyo huyo mtu kumwambia kwamba liko jambo linalokubana kutoka nyumbani ni ngumu, hujawahi kuona. Amen. Sasa huyo alikuwa anateswa na mavitu ya kwao, lakini amekuta wazazi wake wameokoka, ni wachungaji, ni watumishi, ni familia ya watumishi, lakini vita imesimama namna hii. Kwa nini? Hawajawahi kubomoa ngome na misingi ya kule walikotoka. Amen, watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Angalau tumesogea, si ndio? Angalau tumefanya nini? Tumesogea. Lakini naomba tusogee tena kidogo, kwamba kutambua jambo kiroho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kutambua jambo kiroho ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 na ule mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 10 unasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza hata hapa kwenye hii semina tukamaliza ukabaki na maswali tu huko kichwani. Hivi kweli hili jambo limetoka wapi? Vita, si kila vita unayopigana ni mpango wa adui. Si kila vita unayopigana nayo au unayokutana nayo kwamba hiyo ni mpango wa adui. Si kila vita unayokutana nayo kwenye maisha yako kwamba ni mpango wa adui. Vita nyingine ni mpango na kusudi wa Mungu kutuonyesha ukuu wake. Vita nyingine ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ili kutuonyesha ukuu wake. Tunaweza tukasoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Ayubu, mlango wa kwanza mstari wa 8 tusome mpaka wa 12. Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake Nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote yaliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kiendelea kule, akaenda kuanzisha mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakaa wanasema, jamani nimepita, jamani nimepita, jamani hii vita ni kali. Mimi sijui kama unasomaga kitabu cha Ayubu. Na unajua jambo ukilisoma au ukisimuliwa halina utamu kama umelipitia, si ndio? Sasa Ayubu alipitia mambo mengi sana, lakini Mungu alimruhusu Shetani afanye hayo yote ili kupima imani yake na kuonyesha ukuu na kujivunia Ayubu. Kwa hiyo kuna vita nyingine Mungu anaiachilia ndani ya maisha yako uipitie, kwa sababu ana kusudi na mpango na wewe. Sasa utajuaje kwamba hii vita ninayoipitia ni kusudi la Mungu au ni shambulio la adui ndani ya maisha yangu? Ndio maana nikasema kujua ama kutambua mambo katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio mwenye uwezo wa kutufunulia, ndio mwenye uwezo wa kutuelekeza. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Hii vita ya Ayubu haikuwa nyepesi. Ayubu anaumwa, Ayubu anapigwa mpaka watoto wanakufa. Sio kitu chepesi. Wewe nenda leo fuatilia mtoto mmoja tu, inawezekana na wanne au watatu, akaugua huyu mmoja akapigika. Mimi inafika mahali imani inakataa kwamba huu sio mpango wa Mungu. Kwa nini mwanangu aumwe namna hii? Na mimi huko nyuma niliwahi kukataa. Kwa nini mwanangu kila wakati mitihani ikikaribia ndio anaumwa? Hapa kuna mkono wa mtu. Lakini nilipojua chanzo kwamba kuna mstari umepita kwamba hakuna kusoma kuvuka hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Nanielewa eh? Adui anapiga. Sasa ni rahisi kusema huo ni mpango wa Mungu. Hapana, mpaka uingie kuomba kama Danieli na Mungu akufunulie. Natengeneza waombaji hapa. Amen watu wa Mungu. Sio muombaji wa dakika moja, sio muombaji wa dakika mbili, muombaji anayekubali kubeba jambo mpaka limekuwa. Haleluya. Sio unaomba dakika mbili hujaona matokeo, hapo hamna kitu. Dakika mbili hamna kitu. Hapana, atamia. Atamia.